Ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, bana, siku ya leo nimeamua kupiga story na mkurugenzi wa uchaguzi kata ya Buhongwa, lakini ni upande au ngome ya vijana, na leo tunazungumzia swala nzima la sensa. Tunajua tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu nchi nzima tunaingia kwenye hali ya sensa. Kama yeye mkurugenzi na amesimamia ngome ya vijana, kipi ambacho anaweza akazungumzia? Naitwa Spen Muhammad, mimi naitwa David King, hapa ni Buhongwa TV. Karibu. Spen, tunaona tayari sensa ndo ipo mlangoni kwetu tarehe 22 au tarehe 23 mwezi wa 8. Kipi ambacho unaweza ukazungumza kweli?
Asante sana mwandishi. Kwa jina naitwa Spen Mohamed Ahmed, nami ndiye mkurugenzi wa uchaguzi kata ya Buhongwa, Jumuiya ya Vijana. Jumuiya ya Vijana imejipanga kwamba zoezi hili la uandikishaji sensa haliwapiti na wanalihitaji kwa kasi sana, lakini pia wamenithibitishia au wameniambia kwamba wako tayari kujitokeza kwa wingi sana kuandikishwa sensa, kwa sababu hili ndo zoezi, ni wajibu kwa ajili ya nchi yetu kwa sote, kwa ajili ya kuhudumiwa na kupata mahitaji ambayo tunayahitaji sisi wenyewe sote, kama mwananchi au kama Mtanzania. Nitoe wito kwa wale wote walio na walemavu, awe mtoto awe mtu mzima, kutomficha, amtoe aandikishwe, maana na yeye ana wajibu wa kuandikishwa au ana haki ya kuandikishwa kama Mtanzania alivyo yeye mwenyewe ambaye yuko mtaani. Ndio wazee pia niwaombe kujitokeza kwa wingi, watu walioko huku mtaani kama sisi vijana, baba, mama, kwenda kuwafikishia wazazi wao kwamba bana, kuna tarehe 23 mwezi wa 8 kuna zoezi la uandikishaji sensa ambao ni serikali inatakiwa ipate takwimu ya wananchi wake walioko katika nchi ya Tanzania kwa ujumla.